Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, of course mimi naitwa Kusho Lamani. Karibu sana, kama unafahamu tuko na segment kibao tu. So leo katika segment ya The Tour, tunakupeleka tour ya sehemu tofauti tofauti hapa Watamu. Kuna sehemu ya kama Sudi Island, kuna na visiwa vingine kibao tu. So hakikisha unafuatilizia katika tour hii. Of course nataka nifahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo utajifunza hasa hasa katika sehemu tofauti tofauti za mji wa Watamu. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Hamisi yuko ndani. Yeah, this is Watamu Fitness Team. Tunajitayarisha saa hii ndio tuko njiani. Tunaelekea kupanda ile boti ile.
Ikiwa basi ni saa 4 kamili ndio tunatoka katika bahari ya hapa Blue Bay, tukielekea kule Sudi Island. Of course kuna adventure kibao kule, tutaweza kujionea wanyama kama pombo. Pombo ni ule mnyama wa baharini anayefahamika kama dolphin kwa Kiingereza. Tutafika sehemu ya Marine Park na mambo mengi tu. Hiyo ni moja kati ya baadhi ya mambo kibao ambayo tutaweza kukuletea kupitia kwa channel hii ya Watamu Super Online TV. Fahamu kwamba The Tour ni segment ambayo tunatembelea sehemu tofauti tofauti katika mji nchi hii ya Kenya, na Mungu akipenda pia tutaweza kutoka nje ya Kenya tukutetee story kibao kuhusu sehemu tofauti tofauti. Kama kuna sehemu ambayo ungependa tuweze kutembelea katika nchi hii ya Kenya, basi hakikisha unaacha comment hapo chini ya comment section, kisha muda unavyosonga tutazidi kujipanga tuweze kutembelea sehemu ile na tukuonyeshe. Fahamu kwamba Kenya ina sehemu zingine nzuri sana za kutembea, za kujifunza, za kufurahia, na sisi tunahisi kwamba ni jukumu letu kuweza kukuletea habari hiyo. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yeah, tuko deep sea saa hii. Tunaelekea, bado hatujaona dolphin, tunaambiwa tunakaribia hapo mahali. So jaribu usiache kufuatilia. We are here to show you how the things are going here.
We have two types of dolphin, bottlenose dolphin and humpback dolphin, even humpback whale. So the bottlenose, maybe you can say distinguish between humpback whale, I mean humpback dolphin and bottlenose. Bottlenose is the one with the dark gray, with the long fins and long nose. But humpback is light gray with short fins and short nose. Hao ndio wanyama tuko nao, two types of a dolphin. These mammals are not guaranteed to be seen usually, but we usually see them because these are mammals, I don't say one place. But we see the dolphin about 75%. So,
Walusi umeingia kwa maji? Wacha ushamba wako. Sasa huyo amelelewa hapa.
Ah, kwani iko nini Muhindi?
Uko sawa lakini mama? Ha? Ah, basi
if you don't want to swim or you can't, you're scared or something, you just relax on the boat, looking through the glass bottom ama beside of the boat. From there then, after swimming or snorkeling, then you proceed to the creek, to the tidal inlet to the creek, to see the mangrove birds. Then from there, 1 o'clock to proceed to the island for the barbecue lunch, the one who are going for the lunch. And the one who are going for without lunch, then you are going to whatever you Okay, whatever there.
We are all having lunch. We are all having lunch.
After that, then at 1 o'clock after lunch or something, then there's a Giriama traditional dance. Pale wale ni watu ambao kidogo wanatumbuiza wageni, lakini wale shida yao ni kwamba saa ingine tunawakodisha, saa ingine wanakuja kuentertain tu wageni. Sasa kwa sababu hatuwalipi sana, ni nyinyi tu wakija na kiteo chenu ama kikapu chenu, kile watachangia shilingi 20, 50, 100, 200, hiyo ndio wanasaidia ile community.
Kama kuna sehemu ambayo ungependa tuweze kutembelea katika nchi ya Kenya, basi hakikisha unaacha comment hapo chini ya comment section, kisha muda unavyosonga tutazidi kujipanga tuweze kutembelea sehemu ile na tukuonyeshe. Fahamu kwamba Kenya ina sehemu zingine nzuri sana za kutembea, za kujifunza, za kufurahia, na sisi tunahisi kwamba ni jukumu letu kuweza kukuletea habari hiyo. Kumbuka so kusubscribe, kulike na kushare. Kwa hiyo of course nataka nifahamu kwamba kuna mambo mengi ambayo utajifunza hasa hasa katika sehemu tofauti tofauti za mji wa Watamu. Kumbuka usisahau kusubscribe, kulike na kushare.